I think tuna ngoma nyingine jamani ambayo it's already a hit kwa kuisikiliza tu, ya kubembelezana na kutumiana ma dedication and stuff like that.
Mm. Mhm.
Lakini what I want to say ni kwamba nimeipenda sana namna ambavyo huu ushirikiano umekuja. You know anachokiongea dada wa kazi.
Mm.
Ukimsikiliza Abigail au kaangalia character yake vile uzungu nini, you know what I'm saying, you know what I'm saying?
Mm. Yeah.
So hujawahi kutegemea kama kuna siku anaweza ikatokea ngoma kati yake na Barnaba.
Yeah.
Not to say kwamba Barnaba ana uzungu jamani, hapana, but it's just how it is. Sijui umenielewa. Ni kama kipindi kile ilivyokujaga collabo ya Barnaba na Vanessa Mdee.
Yani the way na Vanessa Mdee, yeah.
You remember? Ambao walifanya twice.
Ilikuwa like how?
Alafu sasa ilikuwa ni ngoma fulani ambayo pengine tulitegemea labda ingekuwa ngoma ya kizungu pia, nimeendaenda huko, lakini ikawa ni ya Uswahili, tamaduni zetu za Kitanzania and stuff like that.
Yes. Yeah.
Same applies to here hapa ya Abigail, which is very nice kwa kweli kuona kitu kama hicho.
Yeah.
Kudos to Barnaba, by the way, kwa kuwa msanii ambaye ameweza kumaintain kwenye industry ya muziki all these years,
All these years, man.
Mm.
That's not a joke, man.
lakini aside from that amekuwa ni moja kati ya wasanii wa kiume ambao they have been doing so good, lakini pia ametoa nafasi kubwa sana kwa vipaji vya kike na amekuwa ni supportive sana kwa wasanii wa kike.
Mm. Of course.
Nafikiri ni miongoni labda wasanii wa kiume mwenye kuongoza na kolabo nyingi sana na watoto wa kike.
Yeah, of course.